Changamoto hii imejitokeza kwenye ghala la Kikusia pale ambapo mtunza ghala wake ni Multilink Company Limited ambaye anapaswa kulipa shilingi milioni 872. Lakini jambo lingine, hawa watu watakuwa chini ya ulinzi mpaka hizi fedha zitakapokuwa zimekamilika zote zimelipwa kwa wakulima. AMCOS zote ambazo zinafanya biashara za kuchukua fedha kwa watunza ghala kwenda kununua kakao, alafu pia wanapeleka stakabadhi hewa na takwimu hewa na kufanya forward sales, kwa maana kwamba unatangaza una mzigo tani 4,000 kumbe una tani 2,000, ili fedha ikilipwa unaichukua unaenda kulipa kwenda kununua kakao kwa wakulima shilingi 4,000 na wakati wewe unalipwa 8,000. Hizo biashara tunazijua. Kwa hiyo kamanda wa TAKUKURU wa mkoa kwa kushirikiana na wilaya watafanya uchunguzi kwa AMCOS zote ambazo zimefanya masuala haya, na wao wataunganishwa pamoja na hawa watunza ghala kuhakikisha kwamba wanalipa deni hili. Jambo lingine, wanunuzi wote wakikuta mzigo haupo go down, unatakiwa ujaze form namba 7. Kwa kuwa hamjajaza form namba 7, maana yake inaonyesha baadhi ya wanunuzi pia wanafanya biashara na AMCOS zilizoko ndani ya wilaya hii. Nyewe wanunuzi, uchunguzi pia unaendelea. Yoyote ambaye atabainika kwamba na yeye ni muhusika kwenye kufanya biashara na vyama vya msingi na wakulima, kwa sababu wakulima mnaenda mnawapa shilingi 4,000 alafu nyie mnaenda kupata shilingi 8,000. Hii 8,000 au 9,000 inakwenda kwenu nyie na sio kwa mkulima. Hii maana yake ni uhujumu mkubwa wa uchumi na uhujumu mkubwa wa mfumo wa stakabadhi ya maghala wilaya ya Kyela. Lakini jambo lingine la kujiuliza, haya yote yanatokea, anayetangaza sales catalog ni chama kikuu cha ushirika, na chama kikuu cha ushirika anatakiwa kabla hajatangaza kama kuna mzigo kwenye godown, lazima verify huo mzigo. Matokeo yake unakwenda unatangaza kwamba stakabadhi ghalani wilaya ya Kyela wana mzigo tani 4,000. Anayepaswa kujua ni nani? Afisa ushirika, chama kikuu wanapaswa kujua kwamba mzigo ulioko ndani tunaenda kuuza ni tani 2,000 au kilo 300,000, na kweli kilo 300,000 tumetuma watu wetu wamehakikisha maghala yote kushirikiana na afisa ushirika. Lakini hilo jambo sidhani kama chama kikuu analifanya. Kwa hiyo chama kikuu cha ushirika, afisa ushirika, hao wote hawakuwajibika ipasavyo. Sasa AMCOS zote lazima zichunguzwe na watakaobainika wanaunganishwa pamoja na wale watunza maghala, na ninachohitaji hapa ni ukweli. Lakini hizo ndani ya siku 14 mkulima hao ameshamaliza hela zake zote kapata. Na nataka hawa njemke wanaojiita njemke wanafanya biashara na vyama vya msingi, wanunuzi, watunza maghala kwa kujipatia kipato. Kwa tunavyohubiri hapa bei shilingi 8,900, maanake sio kama inaenda kwa mkulima. Baadhi ya watu maanake hizo fedha zinalipwa, wanachukua wao. Uongo kweli? Na wengine ninyewe vyama vya msingi mko hapa mnafanya hizo biashara. TAKUKURU wataendelea na uchunguzi kwa kampuni hizi za Mohamed, Bioland na 4C wote kujiridhisha kwamba kama wana communication za mara kwa mara na wanajua wanachokifanya pamoja na mtunza ghala, hiyo syndicate lazima tuichunguze kwa kina. Ikitokea na wao ni sehemu ya kuhujumu mfumo huu, nao tutawaunganisha, nao tutawachukulia hatua. Tunahitaji wanunuzi, lakini sio wanunuzi walanguzi wa kakao. Kuanzia sasa nataka nisikie wakulima wamelipwa fedha zao. Yaani tarehe 14, yani siku ya 14 ni siku ya mwisho kabisa. Maana yake kuanzia leo siku 7 400 ziwe zimeshalipwa. Siku 7 zingine, na zikilipwa ndani ya siku 7 zote milioni 800, Mimi sitawapeleka popote, nitawaachieni huru. Lakini zikiendelea kwamba hamjamaliza hizo hela, hamtatoka. Na naagiza jeshi la polisi, anzeni nao kuanzia sasa ninavyomaliza kuzungumza hapa. Na vyama vya msingi vyote wanajihusisha na biashara hii nao wakamatwe wote, wapelekwe ambako tutatoa maelekezo ili hela hizi ziweze kulipwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na niseme tu mbele yako kwamba kilichofanyika ni makosa makubwa na tuliowakosea ni Watanzania. Tuna haki ya kuchukuliana hatua mahususi, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaendelea kudidimiza hali za uchumi za Watanzania wengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana nilazimika kwenda mpaka Matema usiku kufanya uchunguzi wangu na nimepata evidences. Wako watu walikuwa wanaenda kuburudika na kustarehe kwa hela za wakulima, si sawa. Na tukiendelea kufanya hivi tutaendelea kuona kwamba mfumo wa stakabadhi ni mfumo ambao hauwasaidii wakulima, ni mfumo ambao unalenga kuwanufaisha wachache, na tunawapa nafasi hata wale ambao wanalenga kufaidika kuona kwamba ni kweli huu mfumo si sahihi. Na mfano rahisi ni kama hili swala lilojitokeza hapa Kyela. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tumekamilisha na kiutaratibu mwendesha ghala anahusika na amekiri kuhusika na atatakiwa kutoa kwa sheria kulipa deni hili kwa wakulima haraka iwezekanavyo kwa maelekezo tuliyopewa ya tarehe 11 wale wakulima wamelipwa. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni maombi yetu kwamba wale wote ambao kwa njia moja ama nyingine wamekuwa wakijihusisha na swala hili na kusababisha tufike hapa tulipofika leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watafutwe na vyombo vya ulinzi na usalama, watathminiwe, wahojiwe, watusaidie kama kuna watu walifaidika na fedha hizi, ni muhimu fedha hizi zikarudishwa kwa wakulima.